Unamsikia Benchikha ametua pale jana, ameongea na wachezaji, amesema kwamba anataka wachezaji wote kwenye kikosi na hapangiwi kikosi, yeye ndo ambaye atakuwa anapanga kikosi, sio kama Robertinho alikuwa anapangiwa.
Sasa nikwambie kitu, hamna hata mtu alikuwa enapangiwa, wenyewe tu wanakaa wakisafungwa wanatafuta kisababu. So nasikia na siku ile kajamaa kanasemaje? Hey, first half. First half mtu anakula tatu. Nikashutuka nikasema Ngaraidu first nini? Tatu. Wanafika hapo wanatoa sare.
Benchi hapo.
Moja moja, na alikuwa anasema first half wanafunga. Sisi Yanga tukisema ni first half ni first half kweli. Hivi mtasangaji, unajua ile machezo ambaye Pacome anacheza? Enaama na kijiji, enarudi mutaa, enaenda paka kata. Akisungurusa watu, anaondoka nao kuanzia huko. Yanga sijui utaenda utatazama ile kilipu yake vile ambaye anacheza.
Okay.
Na Aziz Ki Stefano, kuna ile misitari ya kiwanja inakaa hapa, golikipa iko hapa. Inapiga mipira hapa kama mikasi na inaenda ndani.
Umeona kile kocha?
Kwa masabiki ambaye anakuwa na amani, makati tunatazama mipira hiyo. Masabiki ya Yanga tunanyenyapa sababu ya amani. Mechi mpira ikichezwa, sisi tunakaa tunajua tu tunaenda kushinda.
Masai, mimi hujanijibu bado. Umemwona kocha?
Kocha nimuona. Sasa kocha ile sina muonaga. Namuonaga mara mingi tu. Limuona hata siku ile makati nakutana naye pale finali na tukamfunga 1-0 kwake.
Anawafunga mbabe wenu yule.
Tunemfunga 1-0 kwake. Kwenye hii ka kibao ikaandikwa 2-2 wakachukua kikombe.
Mbili. Anawafunga yule msimu huu mzunguko ujao.
Kwani saa hii tuna hii kitu ambayo tunaenda kucheza, kuna goli ya nyumbani.
Sasa nilio tunazungumza.
Ya nyumbani hamna. Kila mtu anashinda kwake na mtu analala kwake. Atalala kwake, si tutashinda kwetu.
Kwenye ligi msimu ujao, msimu huu kwenye ligi mzunguko pia anawafunga Benchikha.
Nani? Tutarudi kwenye benchi tuulizane, Benchikha enesaka, benchi ene Benchikha ama ja Benchikha, utaniambia. Kwa Gamondi. Gamondi na Benchikha utaniambia.
Kwa atakaa benchi.
Benchikha atabenchika benchi na Gamondi ataendelea kumerenyeta kama Diamond.
Na kile kipara.
Kipara ina merenyeta inang'aa kama mesa ya kamari, ni kwa sababu ya kufikiria vile ambaye ataweza kuleta ushindani kwenye hii kisunguruko ya mipira na Tanzania Yanga ikuwe ndo namba 1.
Umemwona Simba mwenzako ametoa sare na ASEC Mimosas na kucheza na Young Galaxy. Unamwona Simba kwa anaingia robo yule kwa kile kikosi.
Sasa mimi nakwambia kikosi ambaye inapangiwa na wachezaji yake sasa hivi wanakuwa kama magogo ya kuchoma, na nakwambia hii wanatemegea kibu ile rasita. Nikauliza hii mchezaji ya kwake nene, nikasemaje hii mchezaji ambaye mnasifia iko na goli ngapi mpaka saa hii?
Hasa kama zako.
Eti mingi mingi ngapi? Tunasahau. Unaweza kusahau magoli ya mchezaji yako kweli wa timu na wewe ni sabiki yake? Sasa nakwambiaje? Mimi nasema wao watakuja kwa boma kukaa watusangilie sisi. Walipita kwa kanuni kuingia kwenye hiyo. Sisi tukapita kwa kutumia nguvu yetu na tutaenda paka robo nusu na kilo kwa nguvu yetu. Na kule kilo tunaenda kukutana na Lia Ali.
Lakini Simba wenzako washazoea kuingia robo finali.
Wane?
Wamezoea kuingia msimu huo.
Na wanakuja hapa na nini? Kila siku wanafika wanarudi.
Robo.
Sisi tulienda sikiso, hatujaenda robo, tunaenda kilo.
Moja kwa moja.
Kwa moja kwa moja. Na hii sisi ni kwa moja kwa moja. Yanga ni rula. Ukinyorosa ni kwa moja kwa moja. Hamuna kufika pahala eti ukate tena urudi kwa boma kukaa. Hamuna hiyo.
Masai wewe.
Mimi nakwambia mrasangaji, wewe kama wewe najua wewe ni malaika, utajua ile kitu ambayo inaendelea mbele. Ukilala unaweza ukaota hiyo mipira vile ambayo inakuja na utaniambia.
Kwa mnamfunga Al Ahly.
Tunafunga Lia Ali, tunafunga mjomba yake hii ya kwa boma vile ambayo tunamfunga 5. Yeye ni saa tulia. Kila mtu anapata haki yake. Ukikutana na Yanga akuachi salama.
Ana kama kuliko kweli.
Twanga 5, twanga 2, twanga 3. Tunakumbuka nani TP Wasembe, nani Masembe?
3-0.
Tukafunga.
3-1.
3-1. Wakasema mkienda kwao mtatwangwa. Tukatoka hapa, tukaenda tukasona kule kwao, tukarudi kwa boma. Timu inasaa kufa hiyo, hawakosi maneno. Sasa tukifunga Liali utasikia Liali yenyewe sio ile.
Lakini Wanasema hivi sasa hivi watasema oh, Al Ahly tutoka nao draw 2-2 kule 1-1, kwa timu mbovu mkiwafunga.
Hii ni choka. Tukifunga watasikia kimataifa ni ya wakubwa tu. Sisi ndio wasee ya kasi. Nyinyi lazima mtoke mrudi kwa boma mkakune nasi. Lazima watasema Hamna kwa Sadalama sunajua huku.
Masai mnakunaga nazi nyinyi?
Watu ni nasi ndio inaliwa kuliko mafuta. Sisi kwetu tunazoea mafuta ya ng'ombe.
Ng'ombe na mafuta?
Tunakuwa ni ya maziwa ile. Tunafikicha hiyo, tunatoa maziwa, tunapika naye chakula. Tunakula loshoro na hiyo na chakula ingine. Lakini huku watu wananiona kila pahala nasi. Ndio maana utasikia unarudi kwa boma kukuna nasi, sisi tunaendelea kucheza na wakubwa wenzetu. Sasa wakubwa wenzenu, mbona sisi tunawatwanga 5? Juzi wanang'ang'ana.
Inakuwaje?
Wekeni na bango ya 3-0. Nikauliza 3 tunafungia wapi?
Algeria.
Tunafungwa kwao kwenyewe. Bango inawekwa Tanzania ama inawekwa kule kwa mji yao?
Kule.
Bango iwekwe kule. Sisi siku ile tunawatwanga 5 kwa boma hapa. Na ndio maana sisi tukaweka wapi bango? Tukaweka hapa pala ambaye tunawafunga. Na watakoma, na bado tukiwafunga tena tunaweka bango ingine.
We.
Ni bango tu. Hatuulizi. Tukikuta hata kitawi yao tunaweka bango nje. Sisi kila pahala.
Kila pahala. Engineer tena umemwona amezindua naniliu tawi la watu wasioona huko.
Na ile engineer ikiendelea kukaa Yanga watapata tabu sana.
Watateseka.
Na wawezi kuchomoka hiyo. Na kikombe ya ambayo tuna ya nini kwenye hii kimataifa hii ambayo tunaenda sasa ya kwetu.
Mtatembezaje nyinyi mkiipata?
Kama engineer itaendelea kukua hapo Yanga, tuna hiyo kikombe ni ya kwetu. Engineer hajawahi kuweka wachezaji ambaye sio wazuri ama kocha ambaye sio mzuri. Anajua na yuko na upepo, kuna upepo. Unajua kila kitu unafanya ukikuwa na upepo yake. Engineer yuko na upepo yake na bado umri yake ni ndogo. Ni katoto kidogo, akili yake bado inachangamka sana.
Kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya Al Ahly, si ndio?
Ndio.
Tuambie mashabiki wenzako ambao wengine sio Wamasai lakini wasibaki kwa boma, si ndio hivyo?
Ndio. Nawaambia tu mjipange, twende kwa kiwanja, tujasane, tusangilie sana, na tukitoka hapo kwa hiyo kiwanja tukirudi kwa boma, najua tutarudi na ushindi. Tukirudi na ushindi yetu, tukae tusikilie vile ambaye tunaweza, tukaomba ngai kwa pamoja kila pahala kwenye matawi ya Yanga Tanzania mzima, na hata kama ni nje ya matawi, tuombe ngai tukienda kule, hata ikifanyaje tukamtwange na kwake, ili tuweze wasee mikia kwa COMESA wajue kama sisi ni baba kwa sasa hivi sasa. Tikiti itakuwa kila pahala, tununue tikiti mapema.
Tikiti za nini sasa?
Tikiti ya kuingia kwa kiwanja.
Tiketi.
Oh, hiyo mtasagaji. Najua hii Kiswahili inachanganisha sana. Sasa tunajua hata pale ukifika pale kwa Mkapa kuna kitu inanichanganisha.
Nini hiyo?
Wale kuna dereva doba doba wanakuja. Tikiti buku, tikiti buku, tikiti buku.
Tiketi buku.
Buku. Sasa naanza kuuliza, unakuta kiingilio ni 30,000 VIP.
Usinunue.
Wale wanasema buku, kumbe buku ni kukutoa hapo kupeleka pahala unaenda kukata, ni nauli. Lakini wanasema tikiti buku. Wanichanganisha sana. Tukate tikiti ile hii ambayo mtasangaji anasema tukate mapema kujiandaa kuweza kwenda kusangilia timu yetu, maana lazima tutashinda tu. Sio ombi.
Ni amri.
Ni amri. Tusinde, watake kama wataki, wajue sisi ni wasindi tu. Kuanzia sasa mimi najua tunasaa sinda ngaraigo.
Masai anakuambia kwamba kata tikiti yako au tiketi yako mapema ili uende ukashuhudia mechi dhidi ya Young African dhidi ya National Al Ahly siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nilikuwa na Masai wa Yanga ambaye nimeongea naye masuala mengi sana hususan Young African pamoja na wapinzani wake Simba Sports Club. Kagusia pia kwenye masuala mazima ya kocha Benchika. Basi yeye amekuja huku Tanzania atakaa benchi yeye mwenyewe. Mimi ni Malaika Joseph Edgar, anatufanya tunang'aa. Mimi na Masai wangu hapa tumeongea masuala mengi sana. Sisi Mashushu TV tunakufungia TV kamera nzuri sana. Kama unataka basi tupigie tu namba za simu zinapita hapo chini, tutakuja kokote pale ulipo, tutakufuata, tunakuja kukufungia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe channel yetu ya Mashushu Online TV. Shukrani sana.